Pia ukija zako Facebook pale inapendeza, na hata YouTube tuko live kabisa.
Of course.
Na YouTube nimeona wadau mbalimbali wametuandikia. Mfano Arnold Shirima yeye anasema Super Breakfast iko makini bana. Lakini pia Eddie Galaxy anasema pamoja tunawasikiliza bana, tunawakilisha kupitia 99.6 EastAfricaRadio huku Dodoma. Dodoma na marafiki wengi sana pale ambao wanatusikiliza. Kati niko zangu pale bungeni na nini.
Bana.
Napata maswaiba wengi sana pale bwana, nzuri. Takuja tena. Karimu sana kama nilivyokuwa Morogoro pia.
Okay.
Kuna maswaiba wengi sana. Fikiri bado kuingia zangu pia maeneo mengine pale kwa swaiba zetu. Mtukaribishe bana. Simon Kingara anasema Mwarabu mweusi Kange mkurumuzi pale.
Sawa.
Watoto wa Kiafrika bwana wafundishwi utu, ndio maana watu wanafanya mauaji na ndio maana wasiojulikana wanaendelea kuongezeka wakiwa na kuteka na kujiona wako kihalali kwa sababu hawafundishwi maadili. Kumbe mjomba, wasiojulikana na wenyewe ni wale ambao hawajafundishwa maadili. Wangefundishwa maadili wasingekuwa wanafanya hivi.
Yaani mtu yoyote yule ni zao la alikotoka. Yaani sisi wote unavyotuona hapa, sisi ni mazao ya tulikotoka.
Mpaka wasiojulikana bana, nani anasema Simon bana.
Yaani wewe hapo, wewe hakuna mtu wewe hapo, sawa? Hakuna mtu wewe hata uogeshwe vipi.
Ndio.
Unajua chui hata umuogeshe vipi, mistari yake haiwezi kumtoka.
Hawezi kuwa simba. Hata usugue.
Huyo ndo chui.
Ndio chui bana. Punda mlia huyo.
Shanifahamu bana? Yeah.
Sasa unataka umbadilishe vipi?
Sasa wewe umekuzwa katika familia ambayo umeshuhudia ukatili. Utajia huko juu uje kwa mtu mwema.
Kwa hiyo hata wasiojulikana na wenyewe anasema hawana maadili. Bwana, tuko kwenye wino mzito.
Sawa. Sasa bana, moja kati ya jambo kubwa katika wino mzito leo, mkubwa sana sana sana. Of course maziko ya Ndugai yametamba katika wino mzito mbalimbali, kwa heri Job Ndugai na kadhalika na kadhalika.
Yes.
Sasa mengine yake hapa, CCM inasaka shilingi bilioni 100 za kampeni.
Acha bana wewe, bana wewe. Chama kinasaka fedha.
Bilioni 100.
Bana. Pata mzigo wa kampeni.
Unajua mimi nilivyosikia kuna kitu kwenye mpira wanaita FFP.
Fair financial fair play.
Financial Fair Play. Sasa ukizungumza hapa na vyama kama Chama Makini. Yaani kuna vyama hata bajaji havina. Sasa FFP hapa nani wa kuitoa CCM hii? CCM inawaza 100 billion katika kipindi ambacho ruzuku yake ni inakaribia shilingi ngapi?
Bilioni, nafikiri bilioni 1.
Bilioni 1 kwa mwezi. Sawa.
Anasema wanasaka?
Ukijaribu kupiga hesabu za ruzuku ya CCM kwa mwaka ni bilioni 12. Ukipiga mara tano ni bilioni 60. Yaani hiyo ni CCM peke yake. Inafuata Chadema ni milioni 300,
Milioni 107.
107.
Ngoja kwanza. Yaani hizi wewe unazileta za nini wakati wao wanasaka za kampeni.
Hizi ni za kampeni blaza.
Wewe mbona unasema tena unazileta hizi?
CCM, CCM, CCM,
Mimi nakupa kwanza vyanzo vyake vya mapato.
CCM, naomba tuwe vizuri.
Huyo tunaweka vizuri nini hapa kwanza ili tuelewane, lazima tuelewane.
Hizi ni mgawanyo wa ruzuku
Huu ni mgawanyo wa ruzuku kwa hivyo vyama vya siasa.
Wa ruzuku.
vya siasa.
Na kumbuka sio vyote, sio?
Sio vyote.
CCM ni bilioni 1.33 kwa mwezi.
Wanakunja hiyo. Wanakunja CCM hiyo.
Yes. Chadema
Bilioni
Moja.
bilioni 1.
Ndio maana nimekupigia mahesabu .33.
nukta 30. Ndio maana ulipiga, ngoja utaendelea mahesabu yako.
Chadema milioni 109.68, ACT milioni 14, CUF milioni 5, NCCR Mageuzi hii ni 300,000 shilingi ngapi?
Onyesha Samu hapo.
Okay.
Nakusaidie. Tuishie hapo.
Hii sio milioni 3.
Sasa hoja msingi ni kwamba sawa, nachambua.
Unachambua sasa.
Ni 316,937.
Yes, sasa hoja
DP, chama cha DP kinapokea 67,000 kwa mwezi.
sasa
Yaani hata dadangu wa kazi pale nyumbani.
Samu, nisikilize, tuache.
Au tuache.
Wewe ishia kwenye bwana wamekunja hiyo basi.
moja ya mkakati mkubwa katika uchaguzi ili uweze kushinda uchaguzi, Unahitaji kuwa na rasilimali fedha.
Ndio.
Sawa? Hiyo yani hiyo ipo hivyo.
Kufikishe.
Kampeni ni gharama. Sawa? Rasilimali fedha. Na kwa aina ya mfumo wetu wa siasa ina depend na ruzuku ambayo utaipata kama chama. Na hiyo ruzuku itajengwa na idadi ya kura za urais ambao ulizipata au namna gani chama chako kinachangiwa na makada wako, si ndio?
Ndio.
Lakini vyama vingi ukitazama vimekuwa vikitegemea michango ya wanachama. Kwa mfano leo Chama cha Mapinduzi kitaenda ukiacha ruzuku ambayo unaipata kutoka serikalini, unaenda ku raise kutoka michango ya wanachama.
Ya wanachama.
Ukiacha kuwa na mgombea ambaye anakubalika, sawa, mbele ya macho ya umma, ukiacha kuwa na timu nzuri ya campaign, ukiacha kuwa na mikakati mizuri kama chama, lakini mipango yote hiyo inawezeshwa na kufanikishwa na kuwa na mtaji wa rasilimali fedha.
Ndio.
Hii ni duniani kote.
Fedha, yes.
Sawa, ili principle ya kushinda uchaguzi lazima uwe na rasilimali fedha.
Ikupeleke kwa watu kule.
Sasa ukitazama katika bilioni 100 ambao wanaenda kuiraise Chama cha Mapinduzi, wanaitafuta kuelekea uchaguzi mkuu.
Wanaitafuta CCM.
Sawa, kuna vyama vingine ukitazama, na mimi hapa ndo naelewa hoja kwamba nafikiri tunahitaji kuwa na mgawanyo wa sawa wa hivi vyama kuelekea kampeni.
Sawa.
Yani kunapoelekea kampeni, mtazamo wako sasa huo lazima waelewe, kuwe na mgawanyo sawa wa fedha, si ndio?
Yes. Yes,
Ili
ili mwisho wa siku sasa vyama vingine navyo viwe sehemu ya mchakato ule wa ushindani.
Na hapo sasa ili ikunjue kila mtu mbawa zake, umeona eh? Alafu pia wale wenye uwezo wa kwenda kufanya michakato yao wakafanye, lakini ile fedha nyingine washaikunja.
Kwa sababu kwa hii bilioni 100 ya Chama cha Mapinduzi, maana ni kwamba watafanya kampeni nchi nzima.
Na issue ni kwamba
Nakuelewa hapo.
Umeona?
kwa sio kwa ubaya, kuna wakati nimewahi kutoa maoni kama mwananchi ya kwamba katika chaguzi za Afrika, kwa kuwa ni nchi changa, tungekubaliana tu fedha za tusifanye uchaguzi, hela za uchaguzi ziende kwenye maendeleo.
Wewe unashauri
Kwa mfano CCM inatafuta 100 billion, sawa.
bilioni 100 CCM wanatafuta.
Unajua kilomita 1 ya lami ni milioni 900 mpaka bilioni 1. Una kilomita ngapi za lami hapo? Sio mimi ninachosema ni kwamba bado serikali haijatenga fedha za uchaguzi ambao bajeti iliyopita Dr.
Ukikonvert. Kwa hiyo yani wewe mimi
Nchemba alituambia ni ya kimkakati kutokana na Dr.
Dr. Nchemba Mwigulu umo
Mwigulu. Si ndio? Kwamba ni issue ya nini? Ni issue ya budget. Chaguzi zetu ni ghali sana ukilinganisha na nini? Sio kwa ubaya, ukilinganisha saa nyingine na aina ya maendeleo tunayotaka. Unazungumza katika maeneo ambayo viongozi wetu wanafanya ziara, wanakutana na changamoto.
Tatizo hapo linakuja sehemu moja Samson.
Unajua
Sehemu ya kuja kukubali.
Haikuwa kwa ubaya.
Yani mimi nakuelewa, lakini sehemu ya kuja kukubaliana sasa kwamba bwana hizi bwana
Kwani kwenye bajeti, samani, kwenye katiba, kabla ya ibara yoyote, ukisoma katiba, yani kwenye dibaji inasema kwa kuwa sisi wananchi wa Tanzania, hivi si unayo hapo?
Pale mwanzoni pale Kwa kuwa sisi sina hapa nilikuwa nayo nimeacha leo, nimeiacha
Yani ile katiba inaonyesha kwamba yani kwa kuwa sisi, maana yake ni kwamba tuna namna ya kuitana.
leo nimeiacha bana. Tunaweza tukakutana tukakubaliana.
Jamaa sikizeni niwaambie. Lakini tuhakikishie hizo fedha kwanza.
Sama kuzingua.
Katika moja ya Bwana John ya mapendekezo ya kikosi kazi. Sawa, ambacho Mheshimiwa Rais aliunda kikosi kazi kukusanya maoni ya wadau. Sawa, katika zile ambazo zinaitwa R4, Reform, Resilience, Reconciliation na Rebuild.
Ndio nakumbuka, ndio.
Sawa, Moja mapendekezo ya wadau wa siasa na vyama vya siasa, kuna vyama vingine havipati ruzuku kwa sababu havina idadi ya wawakilishi kwenye vyombo vya maamuzi.
Wawakilishi, yes.
Sawa. Sasa siasa ni gharama. Sawa, tunakubaliana.
Very expensive.
Na kufanya siasa unahitaji kuwa na rasilimali fedha. Sasa mpango kwa mfano wa vyama vingine kusema kwamba na vyenyewe vipewe ruzuku, hata kama havina idadi fulani fulani ya uwakilishi, ina hoja katika kipindi kama hichi hapa.
Yeah.
Sasa mwisho wa siku sasa ile dhana ya ushindani wa kisiasa
Kwenye Mimi nimekuelewa mchungu.
Sawa, ushindani wa kisiasa ili sana ushindani wa kisiasa mwisho wa siku sasa zile sera, kwa sababu sisi wananchi tunasubiri sera.
Yaani mchungu.
Sawa?
Sasa kuna wengine watatufikia.
Kipindi cha uchaguzi wagombea na vyama wanaenda kuuza sera.
Sasa si ndio nyinyi mfanye mchakato wenu mchungu. Wenzenu wanafanya mchakato wao. Na nyinyi fanyeni mchakato wenu wa kutafuta bilioni kadhaa za kuwapeleka kwa wananchi.
Yani katika ule usawa kabisa wa kifedha tukisema. Unajua hapa cha kwanza watu watuelewe, sio kwamba tunasema sisi, ila katika ulingo wa ushindani hivi nani anaenda kushinda? Angalia sisi mnachowaza, nawaza kutafuta bilioni 100.
Bilioni 100. Tuendelee taarifa nyingine.
Wewe una 67,000 hapo. Kwa mwezi unalipo 67,000 ruzuku.
Sasa inategemea na ukubwa wako.
Bwana tukiachana hiyo
Wanasema kila mbuzi
Hata urefu kamba yake.
haina noma.
yaishe.
Sasa ukitazama kwingineko wanasema vyama vya siasa epukeni rushwa. Wino mzito huu uko hapa.
Ndio.
Sasa mimi nataka nikuulize swali moja.
Nauliza mimi. Tumuulize mchungu.
Poa. Bwana, hii michakato ya kuchukua kura, umeshawahi kusikia kuna mwanasiasa yote amefikishwa na TAKUKURU mahakamani kwa rushwa?
Ya ipi sasa?
Hii ya ku nini nini nini
Hizi za ndani au hizi kubwa?
za ndani za kunini?
Hizi za ndani si kwani huyo taarifa zake huko zisoma soma huko?
Amefikishwa mahakamani?
Aha.
Mahakamani sijui, ila walikuwa zipo.
Ila zilikuwepo hizo taarifa mpaka TAKUKURU wakatoa na nini vitu kama hivi.
Sawa, asante. Wamefikishwa mahakamani?
Sasa hayo mimi
Nikwambie, ukifuatilia magazeti mengi sana katika eneo ambalo mahakama imejitahidi safari ni kesi za ukatili wa kijinsia. Ukifuatilia watu wengi sana ambao walituhumiwa kwa makosa ya ubakaji mwezi Aprili mwaka huu, mpaka mwezi huu wa 8 wameshahukumiwa. Fuatilia magazeti. Sawa? Yaani sio kama zamani. Sasa mimi nakuuliza hivi, tumeshapata mfano, yani kuna mwanasiasa kashafanywa mfano wa kuigwa kwa masuala ya rushwa?
Sasa si ndio mchakato ulikuwa unaendelea Samson?
Au labda au watu hawajatoa rushwa?
Eti bwana mchungu.
Mimi nimekuuliza hivi.
Issue mimi sijui issue ya watu kutoa au kutotoa, si ndio?
Poa poa.
Ila moja ya taarifa tulisikia kuna uchunguzi unaendelea, sijui wapi Mwanza, sijui wapi, si ndio?
Sawa. Masuala ya uchunguzi.
Si ndio mzee mwenzangu?
Sasa hapo
TAKUKURU sijui hivi na vile. Kwa sababu mchakato
haina noma.
Hilo ni swala la jinai, linahitaji, nafikiri linahitaji
uende huku ufukue kule, uende ukamchukue huyu,
Okay.
ushahidi wa kimazingira, yes.
muangalie ushahidi huku, sijui picha, sijui nini. Bwana Sam vipi bwana?
Ila mimi ndo naelewa sasa hivi.
Samson vipi bwana?
Samanini mimi ndo nashtukia hapo.
Kwa lazima watu
Kumbe ni masuala ya mchakato.
lazima watu wajiridhishe.
Yeah.
Huyu kachukua rushwa, kachukua kwa nani?
Beyond reasonable doubt.
Bwana imeenda wapi? Imeenda sijui hapa tulikuwa tumesikia taarifa sijui ya wapi huko.
Na kwa mfano kamishna wa TAKUKURU, kwa mfano kwa kipindi Mheshimiwa Rais anafunga bunge, kipindi anatambulishwa wabunge walikuwa wanapiga sana makofi, na kwa maana kwamba sasa hichi ndio kipindi ambacho yeye kama taasisi yake itakuwa inaangalia na kufuatilia.
Inatenda kazi sasa hivi. Tondoke mjomba.
Bwana, Tanzania yajipanga kuanza kuzalisha umeme kwa nyuklia.
Nimeona hiyo jana hiyo.
Hivi Bongo ina nyuklia?
Afrika maeneo mengi na nyuklia ikiwemo Bongo.
Niona hiyo.
Juzi kati hapa tumezindua kiwanda cha kuchinjiwa
Na hii ni muhimu bwana Sam. Kwa mfano sisi Tanzania tuna mtaalamu mbobevu, sawa, aliyekuwa makamu wa rais Dr.
Of course, Dr. Bilali.
Bilali, sawa, ni mmoja wa wataalamu wabobevu duniani, sio Afrika, duniani wa masuala ya nyuklia.
Dr. Bilali bwana ni bonge la msomi. Nuclear,
Kwa sasa nafikiri vile vile kwa utaalamu wake, kwa uzoefu wake wa kiuongozi, uzoefu wake wa kisiasa, na tukifanya case study mbalimbali duniani, tunaweza tukaamua kutumia rasilimali zetu ambazo Mungu ametupa. Kwa sababu unajua haya madini kwa mfano ya uranium ambayo inakupelekea kutengeneza kuzalisha umeme kutumia nishati ya nyuklia, inaweza vile vile ikatumika kwa lengo la faida. Kwa mfano mataifa mengi, kwa mfano Urusi wenyewe, tazama kwa mfano Ufaransa.
Ndio.
Ufaransa wanategemea madini yao kutoka ukanda wa Sahel, Burkina Faso, Mali, Niger, Gabon, sio? Sasa mengi yamekuwa yakipatikana katika nchi. Sasa hoja msingi nafikiri ni namna gani kama taifa kuweza kuandaa wataalamu. Sawa, Kwa sababu hii ni teknolojia ambayo inahitaji wataalamu wabobevu.
Sasa.
Sasa kwa sababu vile vile kama taifa mnavokuwa na rasilimali, lazima msomeshe watu kimkakati katika zile rasilimali ambazo mnazo, si ndio? Yaani kwa mfano si mna madini, tunaenda kumsomesha Sam katika vyuo vikubwa ili aje kuchimba haya madini, kwa sababu unaweza kuwa na madini lakini huwezi kuyachimba, si ndio? Unaweza kuwa na nuclear afu huwezi kuitumia. Sasa kuna watu kumbuka hawana nuclear, Lakini wameandaa watu kimkakati kutoka madini ya nyuklia. Sasa kama wataalamu wetu kwa mfano kina Dr. Bilali kutazama aliyekuwa makamu wa rais, lakini vile vile namna gani kama taifa sasa katika mpango tunazungumza hapa kuandaa watu, kuandaa vijana, mwisho wa siku sasa kuna sekta ya kimkakati lazima iangaliwe.
Bana, hebu tuchakachue kidogo tuweze kwa jirani zetu Kenya. Siasa za Kenya pale zimeendelea na zenyewe mambo ni mengi sana.
Labda kabla ya Kenya tuende kwenye hiyo video ya huyo dada inayoenea pale Goba.
Ah, okay.
Bana pale Salasala kuna video inaenea.
Moja video inatembea kwenye mitandao ya kijamii. Si ndio? Sio mchungu umeona Umeona mimi nashangaa nimekaa zangu ametumia cha.
Nimeiangalia hapa sasa.
Ile video kwamba mjaona kuna dada mmoja anaonekana anaingia kwenye nyumba yake nadhani, ambayo nyuma anatokea jamaa fulani wako kwenye pikipiki wanataka kumfanyia uhalifu, akamvunjia kioo akapiga sana kelele.
Bwana hiyo
Sasa kuna masuala kadhaa ametafakarisha.
Ukiangalia pale kwenye ile CCTV camera, si ndio? Tarehe ngapi inaonyesha? Jana tarehe 11, inaonekana kama tarehe 10 mwezi wa 8.
Yani juzi. Kinachoonekana cha kwanza ni
Kuna iangalia hapa.
waheshimiwa polisi, watu inabidi sasa tuangazie hali ya usalama sasa hivi.
Nafikiri
Jeshi letu linajaribu kufanya kazi nzuri, lakini nadhani inabidi liongeze namna pale. Unajua masuala haya ya uhalifu ni kama na ripotiwa sasa hivi watu wanataka kufanya mambo ambayo sio. Jaribu kuangalia matukio hivi karibuni. Lakini cha pili, unajua niliuliza jambo moja. Unajua CCTV ile pale imetusaidia sana pia kufahamu uhalifu kwa sasa hivi ulivyo. Kama kuna namna serikali unadhani itoe ruzuku kwenye CCTV kila mtu afunge. Basi hivi kufunga CCTV blaza, kufunga VAR ni hatari.
Lakini
Alafu cha tatu, katika serikali za mitaa hizi zingewezeshwa labda mitaa ifungwe CCTV.
kuwa na kamera hizi
Huo mpango ulishausikiaga? Ulishausikiaga kwenye mabarabara, barabara kadhaa.
kwenye barabara hii imezungumzwa sana hii.
Ishazungumzwa sana. Sasa katika mitaa mchungu mimi naona haya mambo hafanyiki kwa sababu ukijaribu kuangalia wale jamani, ile kijeshi inaitwa Donatak.
Shambulio lile.
Shambulizi la ghafla. Shwa shwa.
Yaani yule mwanadada anaonekana kwenye ile video ambayo imesambaa ile kwenye mitandao, anaonekana alikuwa kama kuna kitu, kwa sababu hajazima gari, kama kuna kitu alikuwa anafanya ndani ya gari yake kabla ya kuingia labda ndani. Umeona? Kwa mimi sasa kuitafsiri ile. Alafu ghafla bimvundo anakuja wale jamaa boda boda pale.
Unafanya uhalifu.
Alafu jamaa akapita kwanza vishap, akamwacha mwenzie sasa bonge moja ajiwe hivi.
Afu akamwacha mwenzake nyuma. Ni kama jamaa walimsoma yule dada. Labda walisoma mchezo mzima na kujua labda uko peke yake kwenye gari, na kujaribu kujua labda naishi peke yake, kwa sababu ile video ukijaribu kuangalia hata kwa mbele alivovunja geti hakuna mtu aliyetoka kwenye ile nyumba anayoishi.
Inawezekana. Inawezekana. Yani na cha ajabu nilikuwa naangalia kelele zote zile sijaona.
Hakuna jirani.
Ama ilikuwa usiku mnene, kwa sababu najaribu kuangalia kwenye ile CCTV camera labda kuna labda sio huwa kuna time hapa pembeni hapa. Mnene sana.
Kuna jamaa majambazi au
7 7. Anyway, bila shaka labda jeshi
labda utapata taarifa.
la polisi pengine wanaweza kutuletea taarifa kamili. Mambo yako vipi na vitu kama hivyo.
Hawa watu bwana, hawa watu sisi hatuwahitaji.
Ila wametutisha kidogo.
Of course niseme hivi kama
Kwamba mimi kurudi kwangu pale kuna Bunju ni spark gari nje.
yani sasa hivi inabidi wakati unapaki unapigia watu simu, wafungueni kabisa.
Sasa hivi ndio naomba wife mapema kabisa.
Kwa sababu kinachotokea
Ndio unasema Boko na Bunju. Sasa wewe pale kwangu si umeona pa?
pale kwako ni kama eneo lile lile.
Wewe utapokaa kuna mashimo na gari lako pale utanasa.
Kama hivi. Kwa sababu kwangu pale kila mtu na geti yake.
Wewe wako kuna mashimo.
Mimi
Kwako kuna mashimo, unasema kuna shimo gani hichi?
hapana. Kwani semejizungumzia yeye? Ila nachokiona, turudie tu kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hawa watu kama wakibainika wakatafutwe kwenye kile chumba alichokisemaga mkuu wa mkoa wakati anazungumzia Panya Roads.
Bana
Unajua duniani mimi nadhani kuna aina ya watu hatuhitaji duniani.
waliangalie. Anyway, mimi nafikiri tutapata taarifa kwa jeshi la polisi, maana ni moja kitu ambacho kimekuwa kikiendelea na kutrend kwenye magrupu huko kwenye nini.
Polisi na watu imewashtua watu ambao wanaingia na magari yao kwenye mageti.
Wengi sana wako hivyo. Kwa sababu unajua pale chuma ikifunguliwa ile geti ile, Kwa mwenzangu na mimi ni gari chap. Sasa unaweza ukaingia na watu. Sasa wengine kidogo na imekuwa na hofu kwa baadhi ya watu.
Sana sana.
Kwa akiliangalia itapendeza zaidi. Lakini swali jingine, hizi za CCTV cameras hizi huwa zinafanywaje kazi? Natamani kusikia pia jeshi la polisi wakituambia kwa namna moja ama nyingine. Si unanielewa vizuri?
Kwa kweli.
Zimekuwa zikionekana hizo.
Na serikali jamani, mkiweka ruzuku kila mtu afunge CCTV itapendeza. Zifungwe tu, yani kila mtu afunge. Kwa sababu inasaidia ulinzi wa nchi.
Unaona kama hivi.
Sasa hivi unahitaji karibia 1.5 milioni kwa bei ya chini kufunga nyumbani kwa bei ya chini. Sasa brother,
Unapiga zako hii, unamvuta vizuri aliyokuwa anataka kufanya nani, una sawa bwana.
unamzumu fresh kabisa, unafanya mambo.
Kenya pale mchungu. Da, jamaa bwana wamekuja juu, wanasema bwana haiwezekani. Gachagua inabidi akamatwe. Aliyozungumza huko alipokwenda Marekani huko sio kabisa. Toa kama shutuma hivyo na Kenya kuhusiana na masuala makundi ya kihalifu na vitu kama hivyo. Lakini wengine wanasema bwana jamaa kama alienda kutafuta uungwaji mkono na kupata power zaidi kwa ajili ya uchaguzi unaofuata. Yaani vita ni kubwa sana Mura.
Ili uweze kushinda uchaguzi kuna mikakati mengi. Kuna mkakati wa kuweza kuungwa mkono ndani na kwenda kuungwa mkono nje. Kwa hiyo Gachagua sasa hivi alienda katika mwezi mmoja uliopita, alifanya ziara yake kwenda Marekani kukutana na wale diaspora wa Kenya ambao wanaishi Marekani, kuweza kuzungumza nao mpango wake wa kuweza kugombania nafasi ya urais. Na hiyo inakuja vile vile, Jaji Maraga naye ameanzisha fundraising, kwa maana kwamba kukusanya fedha kwa lengo la kuweza kuhakikisha kwamba anapata fedha za kuweza kugombania nafasi ya urais. Lakini siasa za Kenya sasa hivi zimetulia kwa sababu ya michuano ya CHAN, unajua. Na nimemsikia juzi na jana na Mheshimiwa Rais Ruto anasema kwamba mpira umekuwa umesaidia wananchi kuweza kukaa pamoja.
Anaendelea kutrend, tuna fedha.
Na unajua sisi Bwana John na Sam, sisi michezo tunaita ni soft power kwa diplomasia.
Soft power.
Soft power ni nguvu nyepesi inaitwa. Yaani kwa mfano sisi, kwa mfano music, mpira wa miguu kwa mfano, michezo hii inaitwa ni soft power. Ni nguvu ambayo inasaidia kuweza kushawishi na kuchochea watu kuweza kuhamasishwa kufanya vitu fulani bila kutumia nguvu. Leo hii Kenya imetulia sio kwa sababu ya kitu gani, kwa sababu ya michezo ambayo inaendelea katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa sasa siasa sasa hivi kama zimepumzika nchini Kenya. Usikii vurugu, usikii matamko yakichukua nafasi. Mheshimiwa Rais amekuwa akiwaahidi vijana wake wa timu yake ya taifa. Kwa sasa hiyo vile vile haitoi mwanya kwa wapinzani wake kuweza kujipanga kimkakati kuweza kushindana na Mheshimiwa Rais Ruto. Kwa sasa kwa watu kusema kwamba ashtakiwe ni katika mwendelezo ya yale maandamano kama inajulikana Generation Z ambayo kwa kweli ameweza kupaka juzi tumeshuhudia watu takriban 20 wameweza kufariki. Kwa hiyo sasa namna gani hiyo Rigathi Gachagua na viongozi wengine wa upinzani ambao wanatuhumiwa kama wakiwachochea vijana wa Kenya kuweza kushiriki katika vurugu katika nchi yao ni swala ambalo kwa kweli limekuwa likiibua watu wengi. Lakini vile vile tunajua kabisa kwamba katika mambo ambayo alimuondoa Rigathi Gachagua ni zile tuhuma ambazo alituhumiwa akaondoka na nafasi ya naibu rais, na zilikuwa tuhuma nyingi sana ambayo ikapelekea yeye kuweza kujiuzuru. Sasa kuna vile vile kuna hoja, je, zile kesi ambazo alikuwa anatuhumiwa nazo zinaweza kumsaidia yeye kugombania nafasi ya urais katika uchaguzi wa mwaka 2027?
Kuja unakuja huo
Lakini yeye ukimtazama anasema kwamba ilikuwa ni political accountability, kwa maana kwamba ni uwajibikaji wa kisiasa.
wa kisiasa.
Kwa sasa wanasiasa wa Kenya kwa kweli wamekuwa wakijipanga sana kuweza kumkabili na kumdhibiti Mheshimiwa Ruto mwaka 2027.
Sawa bwana, pale Mali nako nimeona bwana wanajeshi takriban 50 wamekamatwa pale Mali.
Majaribio ya mapinduzi.
Sasa bwana, unajua pale jamaa walishana nini wako wao tangu miaka ile mpaka leo bado wanaendelea kumaintain wao.
Mali, Niger, Gabon, yes, na Burkina Faso, umoja wao.
Gabon, yes, mpaka wakatengeneza umoja wao ule wakisema kwamba
Yes, na hiyo nafikiri tutaje kuambia wasikilizaji, hiyo tunasema ni kuanguka kwa demokrasia katika ukanda wa Afrika Magharibi. Sasa hivi hizo nchi Mali, Niger, Burkina Faso, Gabon, Niger zinaongozwa na makamanda wa kijeshi.
Wa kijeshi pale.
Wamepindua serikali za kidemokrasia, wanajeshi wameamua kuongoza serikali kwa mkono wa chuma, na hao wote wameamua hakuna uchaguzi. Traore hakuna uchaguzi, Mohamed Tchiani kule Niger kuna uchaguzi, Gaboni Nguema kuna uchaguzi. Kwa hiyo wameamua wenyewe kwamba wataongoza nchi zao na kuweza kumuondoa mkoloni wa zamani Ufaransa na kuweza kumkaribisha kikundi cha Wagner na Rais Putin katika nchi zao. Kwa hiyo Afrika imeingia katika mkwamo vile vile. Demokrasia ya kimagharibi imeonekana kabisa kwamba kama haiwezi kufua dafu na sio msingi wa maendeleo katika nchi za Saheli.
Jamaa kama wamejishtukia hivyo akasema inakuwaje hapa?
Wanataka kumpindua.
Anyway. Akasema kamata 50. Hiyo ni kutokea huko Mali bana. Mtazamaji bana, msikilizaji wetu, bado tuna mambo mengi sana hapa. Na yule ambaye anatufuatilia kupitia YouTube, nimeona comment nyingi sana kwa rafiki zetu, tutakuja kuzisoma vizuri kabisa. Bado tuko nao mpaka 3 kamili asubuhi. Mwandamizi Samson Charles, John Lupokela, Godfrey Mchungu.